OCD, mengine yote yachelewe, lakini madrasa leo irudi hapa. Mengine yote ya OCD yachelewe, lakini madrasa irudi hapa leo. Mengine yote yachelewe, na nitoka hapa nitamwambia afande IGP, lakini madrasa irudi hapa leo. Hii nyumba sio ya huyu bwana, sio ya huyu bwana, sio ya huyu bibi, sio mtu yote. Nyumba ya marehemu ndio nyumba yake yeye mwenyewe. Yeye alisema mimi nikifa, mtoto huyu duka hili, mtoto huyu duka hili, mtoto huyu. Wosia umeandikwa vizuri, umesajiliwa kwa msajili. Lakini akasema floor nadhani ya pili itakuwa madrasa maisha yote.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Jerry Silaa ameingilia kati mgogoro wa eneo la jengo la ghorofa lililopo Kariakoo ambalo sehemu ya jengo hilo lilitolewa kama wakfu na marhum Sheikh Muhammad Ardini, ambapo aliacha wosia litumike kama madrasa, yani eneo la kufundisha elimu ya dini. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, moja ya maswali aliyouliza katika kutatua mgogoro huo ni je, madrasa ipo? Na kujibiwa kuwa hapana, madrasa haipo, tumempangisha mtu. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi akamtaka OCD kuhakikisha madrasa inarudi kuanzia leo, kwani marehemu aliacha wosia mzuri kuwa floor ya pili iwe ni madrasa maisha yote, hivyo madrasa irudi kuanzia leo.
Sasa mbona umeniambia uko na wakfu? Sasa nishike lipi?
Hapa tulisema, ndio maana nikasema bora tuendelee uone wenyewe walivyosema.
Kuna wakfu, hakuna wakfu?
Sikiliza, ni hivi wakfu, lakini wakfu upo, lakini haukusajiliwa kwa taasisi yoyote.
Na wakfu kwa wakfu
Sisi baada ya kuona hii, baada ya kuwa tumefanya ya mauzo, ndio maana tukamwile sehemu ambayo kwamba iko ya madrasa ni sadaka jaria yake ya mzee, ndio tukainunulia sehemu nyingine tukujenga. Kwa sasa hivi tuko ghorofa ya pili, ndio tulifanya hivyo, lakini hakuna kwamba mtu alikabidhiwa taasisi yote kwamba sehemu ya wakfu tumekabidhieni nyinyi.
madrasa ipo.
Madrasa haipo,
Umeenda
tumepangisha mtu ndio.
Kwani ni mmiliki wa jengo?
Sasa mzee wangu, mimi ndio mmiliki, kwa sababu hii nyumba nilivyonunua sina hati kutokana na nyaraka nilizonazo ndio mmiliki.
Si waziri wa ardhi na ujanja wangu wote, sio sema namiliki hili jengo. Ili umiliki ardhi inabidi uwe na hati. Sasa wewe una hati?
Hati mheshimiwa ninayo ambayo bado haijafanyiwa kazi, yaani bado haijaingizwa jina langu mimi.
Una hati, yani una hati inasoma Michael.
Hapana, inasema jina la babake wa huyu,
Una hati inasoma Michael Makanika Nyamika, unayo?
bado ndio tulikuwa kwenye process.
Huwezi ukasema huyu ni mke wangu kwa sababu tuko kwenye process ya kuoana.
Mheshimiwa, swala ni hivi, mimi hili unasikia mheshimiwa,
Utasema huyu ni mke wangu kwa kuwa nina cheti cha ndoa. Hii swali langu dogo tu. Hii nyumba unaimiliki, una hati?
hati ninayo haijabadilishwa jina,
Sema uko katika process wewe, imekwama kwa msajili, ikawa inasubiri hukumu kutoka mahakamani.
niko kwenye process.
Nimesema mtu anakuuliza huyu bibi mkeo, anasema a, niko kwenye process ya kumuoa. Sasa atakuwa mkeo? Maana kutafutia mfano rahisi uweze kuelewa, labda wewe sio mwanasheria. Yaani ili mke awe mkeo lazima uwe na cheti cha ndoa. Useme nimetoa posa, nimemtongoza, niko kwenye process, nimetuma mshenga. Hizo ni taratibu. Sio kila aliyotuma mshenga ataoa. Sio kila aliyotoa mahari ataoa. Sio kila aliyotongoza ataoa. Ili uoe lazima uwe na cheti cha ndoa. Na kwa wale Wakatoliki kama mko hapa, kuna kitu kinaitwa consummation of marriage. Kwa wale Wakatoliki, ndoa ukishafunga lazima yule mwanamke umuingilie, ndio itakuwa imekamilika kuwa ndoa. Ama sivyo ukishindwa anarudi kwa padre anasema ndoa imeshindikana. Sio, umenifahamu? Sasa ili uwe mmiliki wa nyumba na ardhi lazima uwe na hati. OCD, mengine yote yachelewe, lakini madrasa leo irudi hapa. Mengine yote ya OCD yachelewe, lakini madrasa irudi hapa leo. Mengine yote yachelewe, na nitoka hapa nitamwambia afande IGP, lakini madrasa irudi hapa leo. Hii nyumba sio ya huyu bwana, sio ya huyu bwana, sio ya huyu bibi, sio mtu yote. Nyumba ya marehemu ndio nyumba yake yeye mwenyewe.
Yeye alisema mimi nikifa, mtoto huyu duka hili, mtoto huyu duka hili, mtoto huyu. Wosia umeandikwa vizuri, umesajiliwa kwa msajili. Lakini akasema floor nadhani ya pili itakuwa madrasa maisha yote. Yeye marehemu akiwa sasa maisha
Baadhi ya wanajamii ambao wamekutana na taarifa hii wamekuwa na maoni haya. Mheshimiwa Waziri mdogo wangu, hiyo migogoro achana nayo, washauri waende mahakamani. Bado na kuhitaji sana waziri wangu na wananchi kwa ujumla. Ongera sana waziri kwa kutenda haki. Nimejikuta nalia kwa furaha ya waumini kupata madrasa. Huyu braza Mungu amsimamie na amlinde, katika muda mfupi amesaidia wengi sana. Ni haya tu, pengine jambo ambalo limekuwa ni faraja kubwa sana baada ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi kutoa agizo kwamba madrasa iweze kurejea kuanzia leo, kwani madrasa ni kituo cha kutoa elimu na hivyo itakuwa ni sehemu pia ya marhum Sheikh Muhammad Ardini ambaye alitoa wakfu eneo hilo ya almarhumu huyu kuendelea kupata malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani alitoa eneo hilo ama floor hiyo kwa wakfu kwa ajili ya madrasa ambayo iendelee kufundishwa Qur'ani tukufu. Eneo hilo kuanzia leo tunavyozungumza, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi kama alivyotoa agizo kuwa lirudi katika wasia alioutoa almarhum Sheikh Muhammad Ardini kuwa eneo hilo ama floor hiyo iwe ni wakfu kwa ajili ya madrasa. Ni haya tu, endelea kufuatilia Khidma TV, usisahau kusubscribe na kulike kwa ajili ya video mbalimbali za mawaidha na mashehe mbalimbali.
OCD. Mengine yote yachelewe, lakini madrasa leo irudi hapa. Mengine yote ya OCD yachelewe, lakini madrasa irudi hapa leo. Mengine yote yachelewe, na nitoka hapa nitamwambia afande IGP, lakini madrasa irudi hapa leo. Hii nyumba sio ya huyu bwana, sio ya huyu bwana, sio ya huyu bibi, sio mtu yote. Nyumba ya marehemu ndio nyumba yake yeye mwenyewe. Yeye alisema mimi nikifa, mtoto huyu duka hili, mtoto huyu duka hili, mtoto huyu. Wosia umeandikwa vizuri, umesajiliwa kwa msajili. Lakini akasema floor nadhani ya pili itakuwa madrasa maisha yote.